Lakini ukimuita Balozi Kijazi alikuwa mnyenyekevu sana, hakuwa na makuu. Na saa nyingine ukitaka kumtumbua hata mtu mwingine anakuambia, mheshimiwa, labda ungesubiri kwanza kama siku mbili ujirekebishe uangalie. Na kweli ukikaa siku mbili unakuta umeshabadilisha. Ipo mifano sitaki kuitoa hapa. Wako wengine wako hapa wamesurvive kwa sababu ya ndugu Kijazi. Nasema wapo. Kwa hiyo Kijazi, sijui naweza nikasema alikuwa neutralizing agent wakati wa kuchambua miswada, kwa sababu yeye ndiye alikuwa msimamizi wa katibu wa baraza la mawaziri. Miswada iliyokuwa ikitoka kwa makatibu wakuu kwenye MTC alikuwa anaichambua vizuri. Sisi baraza la mawaziri tulikuwa hatupati shida. Alibarikiwa namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi na kwa baraza la mawaziri na watendaji wote ndani ya serikalini, tumepoteza mtu muhimu sana. Mnaona alizaliwa mwaka 56 lakini mpaka leo alikuwa bado ni katibu mkuu kiongozi. Maana yake ulipofika wakati wa kustaafu mwaka 2017, nikajaribu kutafuta replacement nikakosa. Nikamuongeza miaka miwili. Nikifikiri baada ya miaka miwili nitapata mwingine. Ikaisha miaka miwili 2019 sikupata, nikamuongeza tena miaka mingine miwili. Mungu amesema umezoea sasa, ngoja akamtumie yeye mwenyewe. Kwa hiyo nasema kwa dhati, natoa pole sana kwa familia, mke na watoto, ndugu zake akiwemo mdogo wake. Balozi Kijazi alikuwa mtu mwenye upendo mkubwa, na bahati nzuri pia alimpenda sana Mungu. Siku za Jumapili alikuwa hakosi kanisani. Alikuwa mkarimu, alikuwa ni mtu ambaye hajioni. Kwake yeye awe mdogo awe mkubwa, kwake wote aliwatumikia sawa. Nasema ndugu zangu, tumepata pengo kubwa, lakini haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Baba Paroko kwa maneno mazuri mliotupa hapa. Tumejifunza na tutaendelea kujifunza. Balozi Kijazi ametangulia, zamu yetu sisi bado. Ni wajibu wetu kama ambavyo tumekuwa tukiaswa kujiandaa kwa wakati wetu utakapofika. Na niwaombe wa Tanzania, katika matatizo yoyote yanayotokea yawe yanatufanya tuwe wamoja zaidi.